Ni ngoma gani ambayo unaisikiliza sana? Sababu kuna ngoma kama 16.
Ambayo haijatoka ni ile ya Nisamee.
Okay.
Nisamee, na kuna ile amefanya Stukiz. Sisi ni familia, yani sisi tunakutana sana.
Yes.
Na siwezi nadhani, yeah.
Okay, watu wategemea kwenye album kuona lako Whozu bwana naye kashirikishwa kwenye hii album.
Yeah, sisi mimi na Mario hatujawahi kufanya nyimbo na tunakaa kila siku.
Na hamjawahi. Inakuwaje hiyo?
Sisi lakini sijajua, ila tukifanya mtaama.
Itaua.
Mtaama. Yaani ni washikaji sana, lakini tuna demo ambazo hazijakaisha.
Okay.
Yaani tuna nyimbo tumefanya nusu nusu hazijaisha, lakini nadhani mwakani tutafanya au yeye anaweza kawepo kwenye albamu yangu.
Album zimekuwa nyingi sasa hivi. Kuna album na EP kama 3 au 4 zimetoka nyuma, alafu tumekuja kuona album. Ni album gani ambayo ulipata nafasi ya kuisikiliza kati ya hizo tatu ambazo
Tumetoka albamu nyingi, zimefanya vizuri. Tumefanya albamu ya Barnaba, albamu ya OMMY Dimpoz.
Yes.
Zote zimefanya vizuri. Mbosso, tumetoka albamu ametoa EP.
Ametoa EP.
Zote ni nzuri na nyimbo zinafanya vizuri. Kama Mbosso naona karibia nyimbo 3 4 ni hit song zinafanya vizuri. Kwa hiyo naona muziki wetu unazidi kusogea. Yaani kufanya nyimbo, unajua ukitoa nyimbo zaidi ya 10 na nyimbo zaidi ya 10 alafu nyimbo 6 zikafanya vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kushukuru watu.
Tunauona mziki wetu nafasi gani sasa hivi?
Muziki wetu unasogea. Ndio maana nikasema tunaona wasanii kama wao wamekuja kusupport, kushikamana, wamekuja kusikiliza album ikitoka, na tumeona kabisa ikitoka itafanya vizuri. Hii ndio support. Anayekusupport anakusupport, asiyekusupport achana naye. Yeah.
Penzi la Chibaba na Chimamba linaendelea kuwaka kwenye mitandao ya kijamii. Kuna time ambayo Juma, namzungumzia Juma Lokole, alikuwa akiwaposti sana, alafu pia amekuja kuposti penzi la Tunda as if kwamba kuna watu wamemtengenezea connection ili mradi atengeneze beef kati yako wewe labda na Tunda ama wewe na Meja, na ukizingatia nilishawahi kukuona kwenye birthday ya Nandy kama sikosei, ukiwa pamoja na Meja Kunta na mkapeana hai na nini hivi, ile ilikuwaje? Ni kwamba Juma mwenyewe alikuwa anaposti vile vitu bila kuambiwa chochote ama ilikuwaje?
Swali refu. Swali ni lipi hapo?
Issue ya Juma kuposti zile video za kwenu pamoja na Tunda huku akiwa anaonyesha kama
Mimi naondoka mwanangu, yaani nikitoka hapa naondoka, mdogo ashanitangulia kule.
Hajawahi kuposti video ya mimi na
anataka kutengeneza ya wewe na Wema, alafu huku anaposti Tunda na mpenzi wake mpya Baba Biskuti.
Ehe. Kosa ni lipi hapo?
Yaani zile alikuwa anatumwa ama yeye mwenyewe tu alikuwa anafanya?
No. Mimi sidhani kama Juma ni mtu ambaye unaweza kumtuma kitu.
Okay.
Yule ni Juma, yule anafanya kwa mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akakupenda na asikupende. Yaani ni yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Hakuna mtu anamwambia, hakuna mtu anamtuma. Yeye anafanya kwa mapenzi. Ndio maana unaona kuna watu wengine anakupenda sana, watu wengine anakupenda kidogo, na watu wengine anatoa wengi akitaka. Na ile ni tabia yake. Hakuna mtu anayempangia kuposti, hakuna mtu anayempangia kuchukua vitu na kuposti. Kwa kama akiniposti mimi ni sawa, akiwaposti wale pia ni sawa. Ni yeye mwenyewe.
Yeye anaamua.
Yeye mwenyewe ndio huwa anaamua. Na wala hamwambii mtu yoyote. Wewe unajikuta tu umepostiwa kama unavyopostiwa watu wengine.
Kwa lile swala la Tunda yeye kusema kama mnatumwa huko sijui na nini.
Mimi mwenyewe nilishangaa kwa sababu nilishangaa kwa sababu huwezi kumtuma mtu aende akafanya kile kitu kwa sababu ile ni chuki sasa. Sasa kwa nini umtuma? Na yeye akifanya kwa kutumwa, hiyo itakuwa ni chuki zaidi. Hakuna mtu anaweza kumtuma mtu aende akamfanyie mtu kitu ili upate nini? Hapana, kwa sababu pale hamna unachofaidika. Ni maneno, ni umbea, mambo yanaenda na kitu kama hicho. Yaani uende umtume mtu, bwana nenda kafanye kitu fulani. Hata kama hakupendi, mtu atafanya vile, atafanya bure bure.
Wewe ugombanishe.
Hawezi kufanya bure bure. Ndio maana nakwambia anafanya for love, anafanya kwa yeye mwenyewe. Ukimtuma mtu inabidi basi umlipe pesa hiyo. Mimi ukinituma nikakusema inabidi unilipe hela kutoka mimi kutokana na
Sasa Whozu, kutoka katika comedian kuja kwenye muziki, ulikuwa unapenda kutunga vitu ambavyo vinarelate na wewe. Nazungumzia katika mahusiano yako, kuna kipindi ulikuwa mahusiano nzuri, kuna ngoma fulani itakuja hapa Zanzibar itatengeneza hatua nzuri. Kipindi ambacho Mimazi ilikuwa kipengele kidogo ukatia katika mistari. Lini tunatoa ngoma ya Chimama?
Nafikiri ngoma ya Chimama ipo kwenye albamu yangu.
Ambayo itatoka mwakani ama?
Inatoka mwakani. Inatoka mwakani mwishoni mwa mwaka. Ngoma ya Chimama.
Oh, oh. Msaidie jamaa mwisho, mwambie mic ameweka pembeni mic yangu aweke kwa Whozu.
Tunakufahamu.
Lakini pia tulisikia swala la ujauzito, wengine wametuweka zaidi sana.
Mimi nimesema albamu
Mimi Naomba kwanza niulize mimi kabla hujaenda kwenye swala la ujauzito.
Sasa alafu wewe
Uje mtoto sawa wewe.
unauliza vibaya.
Whozu, kabla hujaenda kwenye swala la ujauzito, tuzungumzie hili. Kuna siku Madam Wema aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa analia na machozi, alikuwa amelia.
Wewe unamuita madam mimi ni Chimama, mpenzi wangu, roho yangu.
Yes, namuita Madam kwa sababu tumezoeleka Chimama. Okay, Chimama. Sawa, roho ya Whozu.
Wewe ukiniuliza kuhusu wewe niambie roho yako.
Chimama, roho yako. Okay, okay, sawa.
Achana mambo ya madam. Madam utamuita ukiwa naye yeye.
Sawa, alikuwa analia. Watu wakaanza kudoubt kuhusiana na zile mambo, wakawa wanasema vipi Whozu ameachana naye ama imekuwaje?
No, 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 no.
Kipi kilitokea ile day mpaka madam akaposti Chimama roho yako, akaposti ile clip akiwa anadondosha machozi kwenye Instagram account yake?
Ile ilikuwa ni vitu vyake vya nyuma nadhani hakuna kitu kinachohusiana mimi na yeye pale. So alicomment pale.
Yes.
Mimi nilimpa pole kwa sababu ni mawazo yake tu. Hakuna mimi ugomvi wangu mimi na Chimama huwa hatuweki kwenye mitandao.
Hakupata nafasi ya kumuuliza what's wrong, nini shida?
Alinitumia kwanza ndo maana akapost. Kwa aliniambia ni clip zake ambazo alifanya huko nyuma. Amekumbuka tu kuna vitu alikaa akakumbuka mwenyewe, akakaa akafikiria. Yeye ni mtu fulani ambaye ni analia, yani kukaribia, yani machozi yako karibu. Kwa hiyo hata ukimwambia wewe ukimfanya hivi tu yeye.
Wema huyo.
Kwa hiyo sasa yani nishazoea sasa hivi. Mimi kwa wiki nabembeleza mara 7, mara 6.
Mahaba hayo. Tofauti na kule kwa mwanzo.
Kuna muda mpaka akilia na mimi naona kama kawaida.
Kuna muda akilia?
Nishazoea.
Ushazoea sasa hivi.
Analia sana.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu hili hapa kupitia posti ya Wema, aliposti jana au leo naweza nikasema.
Au umependa pale?
Alivyoiposti, aliposti akiwa amebeba mtoto. And then akawa anaomba, Mungu naomba ajalie na mimi nipate wa kwangu. Alafu comment yako naisoma na inukuu, ulicomment Mama K.
Mungu.
Yes.
Mama ina maana gani?
Kijacho.
Ah, sio lazima kijacho.
Tumezoea kuona Chimama na Chibaba, lakini tunashangaa Mama K pale.
Mimi nilikuwa namaanisha mama kiweruweru.
Unamaanisha?
Kiwarare.
Kwa zile story ambazo Wema sijui alikuwa na mimba yako ikaja ikaharibika.
Ama ile story ipo, lakini hiyo haihusiani na ile ulichouliza.
Okay. Okay.
Ulichouliza ni kusonga, kama unachoniuliza sasa hivi.
Kwa mimba ilikuwepo kweli ila imeharibika.
Ameongea mmemsikia na yeye nisamehe.
No.
Sirudi nyuma bana, tushamaliza vitu vingi.
Sawa, kwa
Next.
Pole pole pole.
tunaitegemea nyingine.
Nyuma.
Kwa sababu hiyo ni last born.
Alafu watu wanafikiri ni uongo. Ni watu bana. Unanionaje mama?
Labda kwa sababu
Wanafikiria drama.
Mnatuchukuliaje hivi sisi?
labda kwa sababu
Mnatuchukuliaje matalii wa kwa Arusha? Tukiweka imo.
Wanafikiria ni drama.
Tukiweka imo na mimi lazima niweke pale. Lazima itakuwa, yaani lazima kuwe kuna Lola na kuna mdogo wake Lola.
Lazima uweke chai.
Atakuwa Mungu wewe. Na mama yake atakuwa ni Wema Sepetu. Tupo hapo Sanifu.
Waiweke hiyo. Labda
Ndio nimeshasema, yani nyie endeleeni kuomba kwa sababu mimi naomba balaa. Kama mimi ninavyoomba. Huko wewe hapo iliharibika bahati mbaya. Wewe bado unaendelea kukua kangu.
Imo.
Moja tu. Nakula bando afu nitaipeleka.
imo duniani.
Mtoto wangu mje mmoja hivi atakuwa kiume.